Kwa jina naitwa Posiani Jacobo Ndeme, ni mwendesha bajaji egesho la Magogo na paki hapa. Kwa leo tumeamua kuja kuchangia damu, kujitolea kwa ajili ya uchangiaji wa damu kwa sababu ya kuokoa maisha ya wale wanaokuja kulazwa, wanapungukiwa damu, wanakosa jinsi ya kupata hizo damu. Kwa hiyo tumeamua leo tujitolee ili kuokoa maisha yao. Wito wangu ni kwamba kwa kila anayejua kwamba ni binadamu yupo hai, bado ana nguvu, anapumua, hawezi akajua kesho na kesho kutwa analoweza kumpata naye. Mimi nilikuwa naomba kwa kila mwenye pumzi ambaye anajua yeye ni mzima.
Kwa majina naitwa Kwizera Abedi, ni katibu wa egesho la Magogo Hospitali, dereva bajaji. Mila yetu ya kuchangia damu ni kuokoa maisha ya mama na mtoto na Watanzania kwa ujumla. Cha kwanza, mimi nina furaha kuchangia damu, mpaka sasa nimemaliza kutoa damu. Nina furaha ya kwamba damu yangu inaenda kusaidia mgonjwa ambaye ana uhitaji wa damu yangu. Naweza nikahasa madereva wote wa mkoa wa Geita wakawa kama sisi, wakaiga mfano wa kwetu sisi, kwa sababu tumetambua kuwa kuna umuhimu wa kuweza kutoa damu ili.
Jina naitwa Yohana Mwakamudi, ni mwanachama wa egesho la Magogo hospitali. Kilichonisukuma mpaka kuweza kujitolea damu mpaka sasa, cha kwanza, mimi kazi yangu ya udereva nafanyia hapa hapa nje ya hospitali, Magogo hospitali. Humu ndani ya hospitali kuna wagonjwa wengi wanaokuja wenye hitaji ya damu. Wakija wakiambiwa wanahitaji kutoa damu, mgonjwa wao kuongezewa damu, wanatoka nje kuanza kutafuta watu wa kuwachangia damu. Wakifika pale sasa, sisi pale watu wanakuwa ni wengi, jinsi ya kuwasaidia sasa kwamba
Kwa majina naitwa Joel Masara, ni dereva bajaji mkoa wa Geita, egesho la Magogo hospitali. Sisi dhamira yetu sio kwamba tumeanza leo, toka mwaka jana ilikuwa Februari 17 ndo tulianza hili zoezi. Tunafanya hivyo kwa sababu ya kulingana na tunavyowaona wagonjwa wanaokuja huku wana uhitaji wa damu asilimia kubwa, kwa sababu sisi tunapaki nje ya geti hapo. Akija na mgonjwa akiishiwa damu, mara muda mwingine anakuja kuomba, jamani, msaidie damu. Sasa tunaona tutamsaidia nani, tumwache nani? Ndio maana huwa tunatenga muda egesho lote, tupo wanachama 24, tunakuja tunachangia damu ili utakapokuja na mgonjwa wako upate damu ipo tayari. Naweza nikasema kwamba kila maegesho huwa yana utaratibu wake, lakini ningeomba kuwashauri, sio kwamba ni kwa hapa Geita tu, iwe ni kwa maeneo yoyote, tujaribu kuchangia damu, hususan kama sisi madereva ambao tunashinda barabarani muda wote, unaweza ukapata ajali. Ukipata ajali damu inamwagika, na kwamba kama ulichangia damu tayari utaenda utaikuta, itaokoa maisha yako au jirani yako.
Ambatana na wiki nzima ya huduma kwa wateja, lakini pia na matendo mbalimbali ikiwemo hili zoezi kubwa la upandaji wa miti ambayo tumepanda miti kuzunguka mazingira ya hospitali, lakini kubwa zaidi ni hii ya kuchangia damu ambalo wengi wetu tumeguswa. Zoezi limefanyika vizuri, tunashukuru sana mliojitokeza. Tumeungana na familia hii ya hospitali ya mkoa katika kuchangia damu. Wote tunajua hakuna mbadala wa damu, na damu tulioitoa leo inaenda kuokoa roho za mamilioni ya Watanzania ambao leo au kesho anaweza kawa ni mimi au wewe umeletwa katika hali ya dharura na ndugu zako hawapo katika kuchangia damu. Kwa hiyo damu tuliitoa itaenda kusaidia katika dharura ile, wakati tunaendelea na utaratibu wa kupata ndugu kwa ajili ya kuchangia damu, kureplace ile ambayo tayari wewe umeshaitumia. Kwa hiyo nitoe rai kwa maegesho mengine yaweze kuiga jambo kubwa lililofanywa na ile egesho la hospitali ya mkoa, ambao wamekuwa ni wadau wakubwa wa hospitali kwa maana ya kusafirisha watumishi kutoka hospitalini kurudisha makwao, lakini pia asubuhi kuwarudisha makazini, kuwatoa manyumbani na kuwaleta makazini. Hawakuishia tu kwenye kusafirisha, lakini wakaona umuhimu wa hii jambo la kushiriki pamoja na watumishi katika kuchangia damu. Takwimu tulizopata mpaka sasa hivi tumepata chupa 15 ambazo sio kawaida kwa sisi kuzipata ndani ya siku moja. Huwaga tunaishia chupa 2, 3 au 4 kwa siku.
Lakini tukio hili la hao vijana wa wasafirishaji wamefanya jambo kubwa sana. Wamekusanya damu mara 5 ya kiwango ambacho tulikuwa tunapata kila siku. Kwa ni jambo jema sana, tuwapongeze sana, lakini kubwa zaidi tuendelee kushirikiana. Nyie ni familia ya hospitali ya mkoa, tunatambua mchango wenu ni mkubwa sana. Tunashukuru sana kwa kujitokeza.